Naitwa Emmanuel Daniel,
Eh.
ni afisa mipango na maendeleo kwaya AICT Majengo Kahama.
Sawa sawa.
Pastoreti ya Majengo pale kwa mchungaji Samuel Mshokera.
Sawa sawa.
Pia tuna yeye afisa habari anaitwa Jacobo Machanya.
Ndio ndio. Okay. Oh, mnajipanga maendeleo habari.
Asante.
Wewe nani wewe hujasema wewe nani?
Mimi ni mwenyekiti msaidizi kwaya Majengo.
Ah, yeah, okay. Sawa sawa.
Sasa baba, tumekuja hapa tuna sadaka hapa, tuna zawadi hii hapa kwa baba mchungaji
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio.
na mama mchungaji pia.
Aha. Sawa sawa.
Lakini pia tunazo kalenda
Eh. Mambo sio madogo eh.
ndio hizo.
Hii ni 2024.
2024.
Tayari mpo yani.
Sawa.
Tunapenda hivi.
Sawa.
Ah.
Hizi sasa zitaenda kwa ofisi ya baba mchungaji na baraza lake.
Sawa sawa.
Lakini pia tuna vikombe vya chai kwa baba mchungaji.
Eh. Ndio ndio.
Vikombe vya chai viko namna hii. Wingu la utukufu wa Bwana, lakini pia huko logo AICT Majengo.
Eh, logo AICT Majengo. Kwaya. Sawa sawa. Mambo sio madogo yale.
Viko namna hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hivi.
Tarehe 19.
Mwezi wa 11.
Ah, tarehe 19 mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 tutakuwa na ibada maalum.
Sasa. Ah.
Ibada hiyo pia itaambatana na kwa
Mbona naona hapo umeweka nyekundu. Ila sasa sisi ni mwakani sasa au nini inaashiria nini?
hiyo inaashiria ni kwamba ndio kuanzisha kwa kwaya AICT Majengo.
Ah. Ah.
Ilianzishwa tarehe 19 mwaka 2003.
Ah. Sawa sawa.
Sasa katika ibada hiyo pia kutakuwa na hayo maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa kwaya.
Mm.
Ibada hiyo itakuwa maalum sana, lakini pia tutakuwa na uzinduzi wa albamu 6 kwa pamoja zilizo katika mfumo wa audio.
Mm. Ndio ndio.
Na kuadhimisha sasa hiyo miaka 20 tangu kwa kwaya kuanzishwa.
Mm. Ndio ndio.
Lakini pia tunazo ratiba ambazo natembea nazo.
Eh. Eh.
Maana toka safari yetu tuanze ziara yetu sasa tumekuwa na maono ya kukutana na kwaya zetu zote.
Eh. Ndio ndio.
Tulianzia pale Segese, tukaenda pale Masumbwe, tukapita Ushirombo, tukafika pale Runzewe, tukaingia Katoro, tukaingia Geita pale, tukaja Sengerema, tukaja Mwanza.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Ah. Sawa kabisa. Yes.
Lete. Tumetoka Mwanza tukaenda Bariadi, Bariadi tukaja Maswa, tukapita pale Malampaka Ngudu, Shinyanga,
Sawa sawa. Eh. Ah. Yeah.
tukarudi Kahama. Sasa tukatoka Kahama tukaja mahali huku Dar es Salaam.
Ah.
Na Dar es Salaam tulianzia pale Bunju, tukaja pale Mbezi, tukaja Sinza, tukahitimishia Tabata.
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio.
Lakini pia jioni tulifika mahali hapa tukutana na wanakwaya wa CGC walikuwa katika mazoezi, tulizungumza nao pia, lakini pia na wenyewe tuliwapa zawadi.
Ya jana ile. Ya jana eh?
Hiyo jana usiku.
Mm. Mm, ndio ndio. Ndio ndio.
Hizo ndo ratiba zetu sasa za kule tulikoanzia, tulipo na kule tunakoelekea.
Eh. Ah, kwa neno pia.
Sasa hongereni sana watumishi.
Asante. Lakini pia tuna picha ya jengo la kanisa ambalo tunajenga pale ya AICT Majengo.
Eh. Ndio mnajenga au?
Ndo tumeanza tu ujenzi.
Mambo yenu haya. Nimeona kuna safari ya Israeli hapa 2026 yani.
Hapo basi.
Eh, yaani wala wenyewe kwa kweli ni wingu la yaani
Utukufu wa Bwana. Inaitwa wingu la utukufu wa Bwana.
Huo wimbo haujakosea. Wimbo sahihi, huo wimbo haujakosea. Ulipatiwa.
Umepatiwa?
Ulipatiwa aina ya jina tu, muonekano wake na vitu vinavyofanyika tu.
Sawa.
Niko vizuri.
Sawa.
Hongereni sana kwa utumishi huo.
Asante, asante.
Ni nani aliye sadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa.
Na kule kote ambako mmepita, Mungu akapata kuwafanikisha, awafanyie wepesi.
Amen.
Najua mko kwenye mchakato wa kutafuta hizo hela ambazo mmeorodhesha hapo milioni 400 mpaka 800, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Biblia inasema katika Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kama ni mali yake, maana yake tukimwomba anatupa. Naye anakiri kwamba sisi ni watoto wake. Na amesema katika Mathayo ya kwamba kama sisi ni watoto, hakuna mtoto anaweza kwenda kwa baba akamwomba mkate akampa jiwe. Ukiomba mkate anakupa mkate. Ukiomba samaki akupe nyoka, anakupa samaki. Kwa Mungu akawape vile ambavyo mmeviomba kwake katika ziara zenu mnazofanya. Akumbuke uinjilisti wenu ambavyo mmepita na kupita, lakini awafanikishe katika safari zenu zote za mbeleni. Na pale ambapo amekusudia kuwapeleka kwenye utukufu wake, awainue sawasawa na wingu la utukufu. Hilo jina tu la wingu la utukufu likafanye kama alivyofanya kipindi cha Musa na wana wa Israeli. Mungu wetu, tunakuja mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kwaya hii.
Asante Yehova Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu Shai,
Watoto wako wamekuja na sadaka zao, tunazileta mbele ya madhabahu yako e Bwana. Angalia namna ambavyo e Bwana wamezileta. Baba, ninawainua mbele ya madhabahu yako
Mungu
wewe ni
katika
tunashukuru e
Mungu
wingu la
Bwana,
mkuu.
utukufu, katika
umewapa
Asante sana
wingu la
neema
Baba kwa
utukufu, katika
ya kutembea kote
kwaya hii ya Majengo.
wingu la utukufu.
walikosafiri,
Baba, ukapata
Asante Mwenyezi
umewalinda
kuwasaidia,
Mungu kwa kwaya
tangu
Baba, ukapata
hii ya
walipoanza hizi safari,
kuwapigania,
AICT Majengo
umewapigania,
ukasimame pamoja nao
kwaya Kahama.
umewaepushia ajali.
kwa jina la Yesu
Mungu
Baba, asante
na kwa damu ya Yesu.
tunakushukuru,
sana kwa
E Bwana,
tunaomba uendelee kuwalinda
wito ambao umeuweka
ukasimame pamoja nao.
wanapoendelea na hizi
katika maisha yao.
E Mungu Baba,
safari, waende
Baba,
ukapata
salama,
ninakushukuru kwa kila
kuwapigania.
vyombo vya usafiri
Baba wa rehema, ukapata
mwanakwaya, ninakushukuru kwa
wanavyotumia,
kuwashindia.
kila kiongozi
e Bwana ukapate kuwapeleka
Tunaomba kwa ajili ya
wa kwaya hii.
salama, wapeleke
sadaka hizi, wametoa kwa mchungaji,
Asante Baba kwa ajili ya
salama,
wametoa kwetu
kanisa hili.
wafikishe
sisi,
Asante
salama e Bwana.
wamepita kona
Baba kwa ajili ya
Tunaomba
mbalimbali, wamefanya.
mchungaji Samuel
Mungu
uwafanikishe kwa ajili ya
Mtokela.
tunawaombea, Mungu tunaomba neema yako
Asante Mwenyezi Mungu kwa namna
hiyo fundraising
ikapate kuwa juu yao.
ambavyo Baba
ya milioni 400.
Baba, ukapata kuwabariki.
umewaita hata
Mungu tunaomba ukawezeshe
Fedha ni mali yako,
kwa miaka
ikapate
achana na nani
20 Baba hiyo wanaenda
kufanyika, e
kawapa hizo fedha,
kuhitimisha.
Bwana, ikapate
kafungue milango, kafungue
Asante Baba kwa kuwatetea.
kufanikiwa.
mashariki, kafungue
Mungu
Asante
magharibi,
tunashukuru kwa ajili ya
Mwenyezi Mungu kwa kutembea
kafungue kusini,
zawadi hizi
pamoja nao.
kafungue kaskazini.
wametupatia na t-shirt na kalenda.
Umewapitisha katika mambo
Neema yako e Bwana
Mungu tunasema
mengi,
ikapate kuwa juu yao.
asante, asante
Baba, ni katika
umewapitisha katika hali nyingi.
kwa ajili ya zawadi hizi
jina la Yesu ninawaombea,
Asante Mwenyezi Mungu kwa namna
walizotupatia.
ninaomba neema yako,
ambavyo umewazidi
Mungu tunawabariki,
ninaomba nguvu yako, ninaomba
kuwapigania. Baba, wanayo
tunabariki kazi zao,
uwezo wako, ninaomba uwezo wako,
mipango Baba, wanayo miradi.
tunabariki hii kwaya.
ninaomba na damu yako
Mungu usiache,
Mwenyezi Mungu
inaonena mema e Bwana,
wainue juu,
wametuonyesha hapa ramani ya
ikapate
wainue
jengo
kunena mema.
juu,
Baba, ukapata
la kanisa ambalo Mwenyezi
uinue hii kwaya e
kuwasaidia,
Mungu wanaendelea
Bwana,
Baba, ukapata kuwapigania,
kulijenga.
uinue hii kwaya Mungu
Nakabidhi kazi hii
Baba, ukapata
uliye hai,
mikononi mwako ee Yehova,
kuwatetea kwa jina la Yesu.
utukufu wako ukazidi
ya kwamba Baba utasimama
Ninaombea ziara zote, ziara
kutembea nao katika
pamoja nao kama
ambazo zimebakia hapa Dar es Salaam,
jina la Yesu Kristo.
ulivyosimama pamoja na Nehemia katika
Kilimanjaro, Arusha,
Sante e Bwana,
ujenzi wa ukuta,
Manyara na
tembea nao,
utasimama pamoja nao katika ujenzi
Tabora na mikoa mingine,
tembea nao kila
wa
Baba, kule Kenya, Baba ya
wanakoenda e Bwana,
jumba hili la kuabudia.
Israeli, Baba,
wafanikishe, walinde,
Mwenyezi Mungu,
maadhimisho ya miaka 20
walinde
wameleta Baba pia na
ambayo Mungu liye hai
e Bwana kila wanapopita.
kalenda, wameleta pia Mwenyezi Mungu
watayafanya mwaka ujao.
Mungu ukapate
na t-shirt,
Mungu ukapate kuwasaidia, Mungu
kutembea nao, utukufu
wameleta pamoja
ukapate kuwatetea,
wako
Mwenyezi Mungu na vikombe,
wainue katika
usiwaache,
ya kwamba Baba,
utukufu wako,
utukufu wako
hii yote
bariki, wakutanishe na wakuu,
uende pamoja nao
Baba ni kazi ambayo
wakutanishe na wafalme,
katika jina
wameifanya kwa ajili ya
wakutanishe
la Yesu
utukufu
na wenye
Kristo.
wako.
nguvu,
Mwenyezi Mungu,
Linda afya zao,
wakutanishe na wenye
ninaileta miradi
walinde kiafya
fedha, kwa jina la Yesu aliye hai.
yote hii, ninakabidhi hata
e Mungu, na kuwasafirisha
E Mungu Baba,
ratiba yao ambao Mwenyezi Mungu
salama na wakapate kurudi
tunawaombea neema yako
wameiandaa
salama
ikapata kuwa juu
mikononi mwako.
na kufika
yao,
Baba, kama
salama
nguvu za Mungu
ulivyowatangulia wana wa Israeli
katika jina
ikapate pamoja nao,
kutoka Misri kwenda
la Yesu
katika
nchi ya Kanaani,
Kristo wa Nazareti hai.
jina la Yesu Kristo
Baba, utawatangulia vivyo
Amen.
tunaomba na kushukuru, in the mighty name of Jesus Christ.
hivyo Mwenyezi Mungu, ukiwafunika na wingu lako la utukufu katika kila sehemu watakapoenda, katika kila sehemu watakapokanyaga. Yehova, utawapa kibali machoni pako, utawapa kibali machoni pa watu, na kila jambo utakalolitenda Mwenyezi Mungu likapate utukufu, na Mwenyezi Mungu jina lako kapate
Amen.
Amen.
kuinuliwa. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya viongozi hao wa kwaya, bado wanao safari ndefu, bado wanao ratiba ndefu mbele yao, lakini Mwenyezi Mungu zaidi ya yote, Novemba 19 katika tukio lao Mwenyezi Mungu tunaomba ya kwamba Baba utatenda na utafanya kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mwenyezi Mungu, uinuliwe, ushukuriwe. Kwa Kristo Yesu tunaomba.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Barikiwe sana.
Binafsi nimefurahi sana kwa hii zawadi
Barikiwe sana.
God bless you.
kwa kweli.
Amen.
Nimefurahi kweli.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Mimi ni nani? Watu wanasemaje kuhusu mimi?